Vunja Bei, si mwingine ni Freddy, tuko naye hapa, naye ni mmoja wa watu ambao wamekuja kutoa support kubwa sana kwa Fabulous. Na leo tunafahamu kwamba ni siku ambayo amekuja kufungua duka lake la perfume, yani kama ameupdate hivi, si ndio eh?
Yeah.
Fresh.
Kwa kifupi tu tuambie Fabulous ni kama nani kwako, tofauti na vile ambavyo tunaona kwenye mitandao chawa, tunataka tujue kabla ya chawa ama zaidi ya chawa ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea.
Yeah, kumuita chawa sio sawa, lakini before wakati Fabo tunamtengeneza tulikuwa tunamuita chawa ambayo iko imported kutoka Oman. Huyo ndio chawa wangu wa kwanza, alikuwa Kiarabu.
Mjomba, jina la mjomba kiukweli limechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kwanza hili jina kwako umelitafsiri vipi?
Hilo hatujibu kwanza.
Kwanza WOLPER yuko anamlisha Rich Mitindo, kwa hiyo wamepatana.
Umeona? Wamepatana. Hilo swali hilo kidogo tuliache hilo swali kidogo.
Baada ya kuachana kwa muda wa miezi mitatu. Ehe.
Okay.
Perfume za Fabo.
Okay, sawa. Sasa hivi pia tunakuona
Mbona kama umemhamisha kwenye swala la mjomba?
ndio mjomba, hem tuelezee mjomba, wewe ni ndugu wa
Na atuelezee maana
Mjomba wake Fabo alimkatia tiketi akaenda
mama yake.
by the way tuliona hata comment ya Professor J kwenye Instagram yako ukasema swala la
tiketi kwenda Dubai.
Mwacheni mtu anywe juisi.
mjomba.
Mwacheni mtu anywe juisi.
Eh?
Mpeni mtu nafasi kidogo.
Ehe.
Okay, kwa Fred bana, wewe unaongea serious sana, unaongea ukweli sana. Moja ya vitu ambavyo waandishi tunavipenda sana kutoka kwako.
Yeah. Yeah.
Tunaomba uelezee ili jina la mjomba kwako umelipokeaje, kwa sababu direct ni wewe. Tunakuomba tafadhali, kwa sababu hupatikaniki kabisa. Leo mtu ambie.
Okay, ngoja nikwambie. Mimi sitaki kudiscuss about nini maana ya mjomba, imetoka wapi mfanye. Ila niwaambie kitu kimoja. Kwenye branding, kwenye elimu ya kimasoko, kuna kitu kinaitwa branding. Kwenye branding tunasema there is no bad or negative publicity. Yaani huwa hamna kitu kibaya kama kinaweza kukupeleka mjini. Sawa? Ina impact kubwa. Kila kitu huwa kina faida na hasara. Unaweza ukapoteza huku afu ukapata huku. Mi what I know ni kwamba mjomba ni publicity ambayo maybe ilikuwa nitakuwa nitoe pesa nyingi sana, nitumie nguvu kubwa ili niweze kupata publicity niliyoipata kwenye issue ya mjomba. Sasa imekuja bure. Kwa nini nikataa? Mimi nimeifurahia.
Okay.
Oh, wow.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho labda tutengeneze mjomba party.
Kuna brand yoyote itakuja ya mjomba maybe?
Mjomba party.
Wajomba, tunakuwa tuko wajomba peke
Mjomba house party.
Na mashangazi.
yetu. Na vitu kama hivyo.
Okay. Swali lingine Fred, unasikiliza nyimbo za Rick Ross?
Yeah. Yeah, sana. Nishasikiza sana. Sasa sisi mimi nakuwa nasoma, nasikiza nyimbo za Rick Ross muda mrefu sana.
Okay.
Yeah.
Unajisikiaje Fred vile ambavyo watu ambao mwanamke ambaye ilikuwa inasemekana kama una date naye Hamisa Mobetto, alafu sasa hivi inaonekana kama yuko na Rick Ross na okay.
Halo, kazi yako manager haieleweki mpaka sasa.
Hamisa, okay.
Manager hutaki kazi?
Sikiliza.
Hamisa amedate na mastaa tofauti kama ilivyokuwa Diamond ama na watu wengine Majizo, lakini wewe ni ex ambaye ndo unatajiwa zaidi.
Hakuna ex, unakaa gani kama ni ex sasa?
Kumbe bado ana date naye.
Washai kuongea kama ana date? Hawajai kuongea kama ana date.
Okay. Okay, sasa si ndio ilikuwa inasemekana hivyo, unaliongeleaje hilo?
Inasemekana. Amna, inasemekana.
Fabo, hebu jibu.
Au tuanzie kwenye baada ya kuona ile clip ile wakati Hamisa yuko Dubai, yuko na Rick Ross. Ilienda viral sana. Ulichukuliaje ile?
Ako, hivi uliona hiyo kitu? Hivi uliona hiyo kitu? Hiyo kitu anazungumzia?
Sijui, mbona wewe ulinionyesha? Mbona hukunionyesha?
Siku
Hebu tuende kwenye sikiliza.
Ile clip baada ya kuiona.
Tuko tunaongelea duka la Fabulous. Tunamsupport Fabo aende. Hao watu wengine mnataja hapo Vunja Bei sijui nani, hao walishaenda, maybe wamefika level fulani. Let us support Fabo.
Okay.
Sawa, yeah. Kama unakumbuka kwenye harusi ya Aristote. Sawa.
Tuliweka ndege pale.
Mliuliza, oh, sijui unajua leo kuna msichana sijui amefanyeje, sijui alikuwa Dubai, sijui alifanya, nikamwambia hapana. Let's not discuss about huyo msichana mwingine. Wenyewe nakumbuka swali aliuliza Mwijaku akasema malkia. Nikasema, usidiscuss hao malkia wengine. Hao wote ni malkia. Lakini malkia ambayo siku yake ilikuwa special ilikuwa mke wa Aristote. Tumuongelee mke wa Aristote. Hatuwezi kumuongelea Hamisa Mobetto kwenye harusi ya Aristote na mke wake. Siku ile ni special kwa ajili ya nani? Ya Aristote na mke wake. Kwa malkia pekee kwenye ile harusi alikuwa ni mke wa Aristote. Sasa Mama Fide, ngoja, mke wa Aristote anaitwa Mama Fide.
Nafasi kama hizi nafasi kama hizi ni adimu sana.
Sasa tulia basi wewe Roger Carrymastory. Unaona? Kwa hiyo sasa leo hii mtu pekee, the king, the only king tunamdiscuss hapa ni Fabulous. Hawezi kuanza kutaja watu wengine wakati issue ni ya Fabulous.
Ndio ya Too Much Money, Mheshimiwa Jokate anaisupport sana kwa asilimia kubwa. So far tuambie kuhusiana na ukaribu wako na Mheshimiwa Jokate ukoje? Imekuwa close sana kwa kipindi cha ghafla tu, kitu ambacho hatukuwahi kukiona before.
Kitu ambacho hamjui sasa. Mimi na Jokate tumesoma pamoja.
Mbona maswali mengine mmeweza mnakuwa mnacheka.
Kweli.
Jokate tumesoma wote University of Dar es Salaam. Jokate alisoma psychology, sociology and psychology. Mimi na Frank Knows tulikuwa tunasoma BCom. Nikiwa pili alikuwa anasoma sociology nadhani. Alafu wako wengi tulikuwa tunasoma pamoja. Kwa hiyo Jokate mimi namjua kitambo, sio leo. Kwa hiyo brand yetu ya Too Much Money saizi unaona hii imekuwa kubwa. Kwa sababu Jokate labda ni star na anaivaa sana, ameipenda, ndio maana mnamuona. Lakini watu wengi wanavaa kofia za Too Much Money, hata hapo ukiangalia, no?
Wema Sepetu pia tunamwona anavaa.
Wema amevaa, Hamisa Mobetto alivaa, wabunge wamevaa wengi sana. Juzi kama umeona msemaji wa serikali Msigwa amevaa, wanavaa watu wengi sana wanavaa. Leo nimemwona Mpenja amevaa. Kwa hiyo ni brand imekuwa kubwa. Ila sema nyinyi kwa sababu mna tumambo twenu mlivyovitengeneza na mnapenda viwe hivyo. Mkiona mtu amevaa kitu kinafanana na mimi mnatamani twende huko zaidi. Hapana, watu wote wanavaa.
Okay, Fred, tunaweza kumzungumzia Whozu kidogo kama baba wa Okay, kitu gani hasa ambacho kinaendelea kati ya Whozu na Tunda sasa hivi
Yeah. Whozu na Tunda kwenye mahusiano ama kwenye kitu kipi?
kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano ninachojua ni kwamba Whozu kibiashara anaripoti kwangu. Ndio. Ila Tunda kibiashara haripoti kwangu. Na muda mrefu sijamuona Tunda. Toka amekuwa mzazi, Tunda amekuwa busy na mtoto. Kwa hiyo sijamuona mrefu, na sisi ndio unajua sisi pia miezi hii 9 mpaka 12 sio wazungu tunakuwa busy kidogo, ndo high season. Kwa hiyo nilisikia walishagombana, wakapatana, wakagombana, wakapatana. Sasa kama wameachana for good, mimi nilishawahi kusema interview yangu moja nadhani nilifanya na wewe. Nilisema kwamba siku Whozu na Tunda wakiachana 90 days, siku 90 bila kurudiana, siku hiyo ndo tutasema wameachana. Haijawahi kutokea. Wanaachanaga mwezi wanarudiana, mwezi wanarudiana. Juzi nimeona MG apartment wako wote, uongo.
Kweli.
Wamelala wote karibu siku mbili.
Juzi.
Yeah.
Ina maana leo, jana,
No, leo jana. Namaanisha siku kadhaa nyuma. Sio nyingi, labda mwezi, hata mwezi haufiki.
Haufiki.
Walikuwa wote MG apartment. Kwa hiyo wameshindwa kumaliza siku 90. Kwa hiyo tumeanza kuhesabu tena siku 90 upya.
Upya.
lakini mashtaka makubwa Fred ambayo unakuwa unayapata ni yapi? Kwa upande wa Tunda ama kwa upande wa Whozu? Yupi hapa ambaye amekuwa akija kwako kulalamika zaidi? Ni Tunda ama Whozu?
Zamani alikuwa Tunda ndo analalamika saizi. Alikuwa analalamika sana. Lakini saizi naona kama Whozu ndo analalamika.
Oh.
Sasa sijui mambo yameenda kisengele. Sielewi. Lakini zamani mimi Tunda hajawahi kunipigia simu analalamika kuhusu Whozu. Siku hizi. Zamani Tunda alikuwa anapiga simu kila saa analalamika. Especially alipokuwa mjamzito ndio alikuwa analalamika zaidi. Alivyojifungua Tunda mimi sijawahi kiukweli hajawahi kunilalamikia. Ila Whozu huwa analalamika, lakini Whozu ile kwa sababu ya kuwa mwanaume labda nadhani anaweza kana labda na kasoro zake na Tunda kasoro zake. Wata solve mahusiano yako hivyo. Wolper na Rich, si hao hapo? Wolper ndo analalamika sana. Lakini mimi ukiniambia Wolper na Rich nani ana matatizo?
Analalamika nini?
Ana matatizo Rich. Kwa sababu ngoja Jackie yuko busy bieduku.
Oh, kwa Wolper analalamika nini sana?
Muda wote ukienda Jackie anafanya kazi. Rich mimi nashinda naye. Sawa, muda mwingi niko na Rich. Tunapambana Kariakoo wapi? Lakini Rich ana mieyusho. Kwa hiyo chochote kikitokea mimi kama msemaji wa ndoa yao mwenye matatizo ni Rich.
Analalamika nini?
Yaani hilo liko wazi. Yeah. Kwa hiyo hawa wanaweza kusema, ila Whozu na Tunda hawanishirikishi.
Okay, sawa.
Ila hawa mimi wananishirikisha najua.
Okay.
Kwa kweli Rich ni changamoto.
Sawa, tulifanya interview na Aristote na akazungumza namna ambavyo uliplay part kubwa sana kwenye harusi yake, na alisema kwamba ile helicopter aliyoenda nayo kanisani pale wewe ndio ulihusika kwa asilimia kubwa na ulilipia pale.
Yeah.
Ukaribu wako na Aristote mpaka ikapelekea kiasi kile kumpa kutoa ndege aende nayo kanisani ilikuwaje?
Yeah. Unajua mimi nilikuwa mwenyekiti wa shughuli na mwenyekiti wangu ni kwamba ni tulikaa tukavota. Mimi Aristotle alianzisha shughuli yake, nadhani alifika point akaona anakosa support kwa watu wake wa karibu. Kwa hiyo Aristotle alinitafuta akaniambia tunafanyaje shughuli yake. Mimi nikamwambia you can do it kwa sababu mimi najua Aristotle ana watu wengi. Lakini baadaye akaniambia wewe ndio mtu pekee unaweza kusaidia shughuli yangu ikaenda. Kwa hiyo mimi nikaamua kutumia muda wangu kumsaidia kwa sababu mimi najua, unajua mimi ni Mkristo, si wa Kristo. Shughuli kama ile inatokea mara moja tu in lifetime. Kama itatokea mara mbili ni kwa wachache sana. Kwa hiyo mimi nikafikiria nikamwambia kwa nini usimtafute mtu mwenye muda sana tumlipe afu awe mwenyekiti apeleke kila kitu. Hapana, mimi nataka hivi vitu viende kwa watu ambao mimi nawaamini, kwa watu ambao mimi nawapenda, ili nione ushiriki wao kwenye maisha yangu pamoja na shughuli yangu. Kwa hiyo mimi nikakubali, nikamwambia I will support. Mwanzo nilianza kama na support. Kwa Kwa hiyo mimi kwa sababu sina experience sana na mambo ya harusi, lakini mimi huwa na manage sana projects. Kwa hiyo mimi nikasema sasa wewe Aristote, issue yako iendeshe hivi na hivi, nikamfundisha vitu ambavyo mimi naona nataka kuvifanya, michango, the way anataka kumonitor, anataka kuweka kwenye kutengeneza spreadsheet, the way ambavyo anataka kutengeneza suppliers, akaelewana nao, anataka kuwalipa, shughuli itakuwaje, lazima unataka kupicture, tunataka kitu kiwe ukubwa, budget iwe kwa level gani, shughuli iwe na ukubwa gani, wakina nani wawepo. Kwa hiyo nilikaa naye nikamshauri hivyo vitu, akaja na mke wake tukaongea sana. Sasa baadaye watu ambao walikuwa na expect labda watampa pesa nyingi, ambao watamsupport, ambao watafanya karibu 30% ya watu walikuwa wanawategemea hawaku show up. Kwa hiyo nikamwambia jifunze pia kuhusu maisha. Ndio kwamba usiwe una expect, yani una over expect sana kwa mwanadamu. Ukitegemea sana kupata kutoka kwa mwanadamu utaumia sana. Ndio maana unatakiwa kufanya hivyo. Akaniambia no, mimi kuhusu issue ya hela sitegemei sana watu kwa sababu mimi nimeandaa pesa zangu. Hata watu wasiponichangia mimi nitafanya harusi yangu. Ila watu wakinichangia nitaongeza ukubwa wa harusi yangu. Nikamwambia basi kama that is okay, I'll support. Na nimemsupport. Mimi ndio nilitengeneza kila kitu na kufanya kwa Aristote, na mara mwisho wakati tunaenda kwenye harusi tushakamilisha kila kitu, budget na nini na everything vimeenda vizuri. Nikamwambia sasa Aristote, wewe ni star, hebu tufanye vitu vya tofauti kidogo ambavyo havijawahi kufanyika. Nikamwambia tuweke helicopter, nenda kanisani kwa kitu cha tofauti, kwa sababu ameishi na mke wake miaka karibu 13. Kwa hiyo sasa tutengeneze vitu vya tofauti kidogo. Yaani uone kwamba hii siku ni tofauti na siku zote 365 na robo zilizopo ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo mwaka mzima hajawahi kupanda helicopter. Lakini kwa mara ya kwanza naoa apande na mke wake hajawahi kupanda helicopter toka amezaliwa hakuwahi kupanda. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka ni aone kwamba hii ni siku ya tofauti na ampe thamani mke wake kwamba leo mke wangu tunafanya kitu cha tofauti sana, tunaingiza maisha mapya, tuyaingize kwa njia ya tofauti. Tulikuwa tunaishi wote, lakini leo tumeenda kufunga pingu za maisha. Kwa hiyo hicho ndio kitu mimi nilikifanya. Kwa hiyo nilimsupport. Na harusi yetu ilikuja kwenda vizuri, ikawa vizuri, wakaja watu wengi, wakampa zawadi nyingi, ampata zawadi nyingi sana Aristote.
Okay.
Yaani pesa aliyopata kwenye zawadi kwa kweli mimi harusi zote nilizowahi kwenda sijawahi kuona mtu amepata zawadi nyingi kiasi kile.
Kama mwenyekiti, watu walikuwa na comment kwamba ile bajeti ya harusi yake ilivuja kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa kama kiasi cha milioni 100 I think kama sijakosea. Watu walikuwa wanasema kwamba sio kweli. Kama mwenyekiti unaiweka vipi ile clear?
Ile ilikuwa tentative budget. Tentative budget ni ile budget ambayo mnaikadiria kwa mwanzo kwamba wewe ni MC. Tunakubaliana MC tumlipe shilingi ngapi? Tutamlipa milioni 5. Lakini ukweli ukija loja utasema no, Aristote ni rafiki yangu. Kwa mfano let's say kuhusu Garabi. Garabi anachaji hela nyingi. Ni moja kati ya ma MC wakubwa nchi hii, si ndio? Lakini Garabi hela ambayo tulikuwa tumemchaji tumempangilia pale ilikuwa karibu 10 million, tukajua atatuchaji hivyo. Lakini Garabi alisema mimi siwezi kumchaji Aristote. Aristote ni rafiki yangu. Nitakachofanya kuhusu Aristote, yeye alipe tu cost za sound na vitu vidogo vidogo, lakini mimi nakuja bure. Kwa hiyo unakuta ikatoka kutoka 10 million ikashuka mpaka sio milioni 1, sio milioni 2. Kwa hiyo ile ilikuwa tentative budget, ilipungua, haikuwa vile kama tulivyoandika pale. Iliyovuja ni ile ambayo ilikuwa ni makadirio ya mwanzo, lakini ilishuka sana, karibu 30-40% ya ile ilishuka. Yeah.
Sasa hivi tunakuona pia ukiwa na serikali sana, eh? Tumekuona huko Dodoma pale bungeni, tumeona kama nitakosea utanisahihisha, umesaidia pia kwa magereza kule, sijui kitu gani ambacho kwa kinaendelea, utatuelezea.
Yep.
Hem, tuambie kitu gani hasa ambacho kipo kwenye moyo wako ama unakiwaza ama umeshauriwa kuhusiana wewe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza unapoangalia serikali kwamba mimi nimewahi kuwa mtumishi wa umma. Kwa hiyo nimewahi kuwa mfanyakazi wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo nimewahi kupita njia ambayo ni njia ya utumishi. Lakini ukiacha hivyo, mimi leo ni mfanyabiashara, sawa? Mimi niko kwenye private sector, sawa? Sisi private sector ndo tumeajiri zaidi kuliko hata serikali. Kama hujawahi kusikia, private sector ndo kuna ajira nyingi kuliko serikali. Karibu 97-8% ya ajira zilizopo ziko private sector. So mimi ninajaribu kupambana kuwasaidia vijana wenzangu, kuwapa ajira au kuwasaidia na wenyewe leo waweze kuwa wakina Fabulous, wakina Too Much Money, wakina Vunjabei, wakina Frank Knows na watu wengine. So baada ya mimi kufanya vizuri sana kwenye biashara yangu, nilikuwa natafuta, unajua unapofanya vizuri kwenye A unatafuta jinsi ya kwenda kwenye B, unaongeza sisi tunaita portfolio. Kwa portfolio A sasa naenda portfolio B. Portfolio A ilikuwa nguo za fashion, sasa nimeenda kwenye nguo za sports. Nafanya sports, vifaa vya michezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo kuingia kwenye sports, mimi nimefanya kazi na timu kubwa kuliko timu zote Afrika Mashariki na Kati. Nadhani ni moja kati ya timu namba 6-5 Afrika, si ndio?
Namba 5.
Sasa kuna clubs ambazo mimi natamani zifanye vizuri. Unaelewa? Mimi natamani kuna clubs ambazo naziona, natamani na zile ziinuke leo zikaweze kuwa labda zinaweza zisifikie ukubwa wa Simba na Yanga, Lakini zinaweza kufika kwenye namba better zaidi. Wenyewe mnaziona, lakini hazijawahi kuwa zinamiliki kiti yake. What they do, wanaenda Kariakoo, wanachukua nguo zinazofanana, wanaweka brand ya clubs zao, wanacheza, brand imeandikwa Adidas, imeandikwa Nike, imeandikwa Balenciaga. Wenye brand wenyewe au Adidas na Nike hawajui hata kama kuna klabu inaitwa fulani huko Tanzania. Sasa kwa nini tusiende kwenye local brand inaitwa maudhui yetu ya nyumbani, alafu tutengeneze nguo nzuri wenzetu wavae, alafu wapate pesa? Kwa sababu wewe ukienda Kariakoo ukachukua nguo imeandikwa Adidas, ukainunua ukaweka brand yako, ukaingiza sokoni, huwezi kuingiza sokoni ukauza, watu watakwambia Adidas wanakujua. Huwezi kuuza. Wewe lini uliwahi kuona nguo ya jezi ya prison inauzwa?
Okay.
Jezi ya polisi ikiuzwa inauzwa kwa sababu imewekwa tu ile logo ya polisi, lakini haiwezi kufanya beta. Sasa ndio maana mimi nikatengeneza mazingira ya kwamba tutengeneze kiti zetu kwa local brand ambayo inafanya vizuri saizi Vunja Bei. Ndio maana nimeingia kwenye club. Na sijaingia kwenye club za serikali tu. Lakini clubs ambazo nimezi approach na nyenye zilinifuata zikaleta proposal na mimi nilipeleka proposal ni hizo clubs ambazo zinafanana kwenye majeshi. Polisi, Tanzania Prison Football Club, pamoja na kuna timu inaitwa Love Shooting inamilikiwa na JKT. Nadhani tulikuwa kwenye makubaliano tunafanyaje kazi yao. Kama itakuwa poa tutawaita waandishi, watakuja tutazindua pia na jezi yao.
Okay.
Mtu mpiganaji na yuko Too Much Money, mmoja kati ya Too Much Money members ambao mimi am proud of, na watu ambao mimi nilikuwa natamani tuwatengeneze Too Much Money wawe wengi ni kama Fabo. Kwa hiyo Fabo ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakubwa, kwa sababu unafahamu Fabo alikuwa kwenye frame alikuwa analipa 150,000, lakini Fabo alikuwa kwenye frame leo analipa milioni 1.5 kwa mwezi. Kwa hiyo haya ni mabadiliko. Fabo sasa anachukua mzigo Dubai, zamani alikuwa analenga Kariakoo. Kwa hiyo watu wanavyoenda wanafanya vizuri, sisi tunafurahi. Sisi tunataka kuwaonesha Watanzania wenzetu kwamba Too Much Money sio, maana yake sio kwamba tuna pesa nyingi, lakini sisi tunaonyesha tu kwamba kama una dreams you can make too much money. Kama unaweza kufuatilia zile dreams zako, unaweza kutengeneza focus nzuri, ukakaa vizuri kwenye biashara, you can make too much money. Leo unaongea na Fabo, yuko anafanya vitu vingi na biashara kubwa mpaka ametengeneza brand yake. Unajua unatengeneza brand yako, maana yake unapokuwa, kwa mfano mimi nimefanya biashara muda mrefu. Uwezi ukaenda kutengeneza brand yako yenye jina lako afu ukatengeneza pisi 200, pisi 300. Lazima utengeneze pisi za kutosha, kwa sababu Mchina au kama huyu ametengeneza vitu Dubai, ameenda Uturuki, ameenda nchi karibu 6, anafuatilia kutengeneza perfume ambayo ina taste nzuri. Lakini leo ameleta perfume hapa na mimi natumia perfume hiyo ni brand yake. So Fabo leo mimi naweza kumtaja kama moja kati ya wafanyabiashara wadogo ambao wanaenda vizuri. Na I am sure mimi nishapata tuzo nyingi sana za kufanya vizuri kwenye biashara. The next person might be Fabo.
Okay.
Yeah.
Lakini Freddy, kuna macho ambayo watu wanayaona ni kwamba karibia asilimia kubwa ambao unakuwa unawasupport inaonekana kama kuna kuwa na mkono wako. Achilia mbali kuonekana kama hivi kusupport, inaonekana kama kuna senti ambayo unaiweka pale, tena sio ndogo, ni asilimia kubwa.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Leo una lipi la kuambia waandishi?
Yeah, it's true. Kuna watu ambao nimeshawahi kuweka hela kwao. Kuna watu ambao nimeshaweka mkono wangu nikimaanisha kwamba nimemsupport ili aweze kwenda mjini, marketing na vitu kama hivyo. Fabo nimemsupport vitu viwili. Sijawahi kuweka hata shilingi 10 yangu kwenye biashara za Fabo, ukweli. Kwa sababu Fabo anatoka familia, huyu ni mtoto wa kishua kwanza kama hamjui. Good family. Sinaona rangi. Anatoka familia nzuri. Lakini wako watoto wanaotoka familia nzuri lakini they can't do their own. Yani hawawezi kufanya vitu vyao. Baba huyu naye mtoto wa mama huyu. Umeelewa? Wa kishua. Lakini Fabo hichi kitu amefanya toka anaanza kukitengeneza mwanzo. Mimi nilikuwa naona kama anazingua, lakini alikuwa anataka kutengeneza kitu chake. Leo ametengeneza kitu chake kikubwa sana. So mimi support huwa naangalia na msupport mtu kwenye nini. Kwa mfano huko Too Much Money huna pesa. Tunaangalia na kusupportije kwenye fedha au na kusupport vipi kwenye mtaji. Umeona Bigi? Sawa, Bigi tumemsupport kwenye vitu vingi mpaka leo Bigi amekuwa mkubwa. Sasa Bigi ana maduka sijui mawili, sijui anafanya biashara karibu mbili tofauti. Lakini Fabo vitu ambavyo tumekuwa tukimsupport ni kuhakikisha anaenda mjini, anapata wateja wengi, kumboost kwenye mitandao ya kijamii, kumuonesha masoko tunatafutaje wateja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo support kweli tumetoa, lakini support tuliyotoa ni ile ya kumsaidia kuboost. Lakini hichi kitu ali-initiate mwenyewe. Sawa, Fabo issue ya perfume si hatujawahi kumshauri kafanya perfume, alijua mwenyewe. Lakini wakati wa kwenye perfume alikuwa anauliza nifanyeje, ni grow na nini. Lakini leo amekuwa mkubwa, nadhani unamuona.
Okay.
Leo anafanya event kama hii, watu wako karibu 100 na kitu hapa, 200, wote wanategemea watakula, watakunywa, wataenjoy, watafurahi, kila kitu kwa sababu ya Fabo. Sasa kama mtu anaweza kuinvest kwenye event tu zaidi ya milioni 10, 20, biashara yake ina thamani gani?
Okay.
Unajua kwa nini pia tuna nani watu wanalinganisha hata mabango yale. Bango la Too Much Money, bango la I mean Frank Noise, Vunja Bei, yani yes, yani mabango ni yale yale, rangi, yes, rangi za bango ni zile zile, ndio maana watu wanakuwa na maswali mengi sana.
Frank Knows, Vunja Bei, Fabulous, Time to Shine, sijui, yeah, Big Too Much Money, nini. Yeah. Wanasema ndege wafananao huwa wanaruka pamoja.
Sure, 100%.
Ndio maana yake. Sisi tunashinda wote, tunakaa wote, tuna challengeana, ukizingua tunakwambia wewe unazingua. Watu wengi walikuwa too much money, kama ushaona mimi nishapunguza watu wengi tu too much money kwa sababu nilikuwa naona wako kwenye mwelekeo wetu. Sisi tunataka watu wapige step, sisi tunataka kuisaidia serikali kupunguza mzigo wa ajira, vijana wajiajiri. Umeelewa? Mimi nilikuwa nimeajiriwa, lakini nikasema hii nafasi yangu namwachia mwingine, mimi acha nikapambane mbele, kwa sababu mimi mfano, mimi nimesomeshwa na serikali, nilipewa mkopo. Lakini baada hapo nikaajiriwa tena na serikali. Bado nikaenda kuwa tena niko serikalini. Lakini baadaye nikasema ngoja nimwachie mtu mwingine nafasi, mimi nikajiajiri mwenyewe. Nimekuja nimejiajiri afu nimeajiri watu. Kwa hiyo leo nafurahi kuona vijana ambao na wenyewe wanakuja huku wanajiajiri afu wanaajiri watu. Fabo anafanya kazi karibu 6 hapa. Umeelewa? Anaendelea kugrow. Atakapotengeneza branch ya pili, branch ya tatu, hili ni duka la pili unajua. Kwa hiyo maana yake anaendelea kutengeneza ajira. Sasa hivi ndio vitu ambavyo sisi tunavitaka kama Too Much Money, sisi kama team, washikaji, marafiki. Tukitokea sisi pekee tukajijumlisha kwa watu tumeajiri watu wangapi? Tumeajiri watu wengi sana.
Okay.
Umeelewa? That's what we are doing. Yeah.
Nini kiko nyuma yako na umepitia maisha namna gani ambayo anakufanya vijana wengine ambao unaona anajaribu kuamka wainue na kwenda mbele zaidi?
Oh, swali lako kubwa kinoma. Kulijibu kwa dakika moja ni ngumu. Lakini mimi what I know ni kwamba sisi wote tuna history. Tuna history. Tulikuwa sio wote, lakini baadhi ya sisi ambao tumezaliwa kwenye familia za kawaida tuliwahi kuwa zero, then tukaja kuwa tukapiga step kidogo. Sasa familia nyingi za Kitanzania ni maskini na wengi wanatamani kupiga step. Kwa hiyo mimi wakati napambana ku grow nilikuwa najisikia vibaya sana nikiona kitu kinanirudisha nyuma, lakini nilikuwa najisikia vizuri sana nikiona kitu kinanisaidia kwenda. Kwa hiyo zile feelings ambazo mimi nilikuwa nazo before, natamani na mtu mwingine ambaye namuona ana grow kama Fabo leo. Fabo ni mdogo wangu, namzidi karibu miaka 5, 6, 7, umeelewa? Sasa leo ana grow, namuona anashika pesa ambayo maybe me 6 years ago sikuwahi kushika. Sasa kwa nini nisimsaidie Fabo leo awe na mimi? Kwa nini support move yake? Unajua Watanzania wengi sisi wa mtaani tunapomwona mwenzetu anaanza kumove, tunaona anaanza kuwa sio mwenzetu. Tunapata ile wivu, afu tunatamani ashuke afail. Ngoja nikwambie mfano, mimi nishawahi kuomba tenda moja sehemu na watu ambao sio Watanzania wanne, mimi peke yangu nilikuwa Mtanzania. Ilikuwa tenda ndogo tu ya pesa sio nyingi sana. Lakini mimi nilivyoomba ile tenda, hata siku ya ufunguzi mimi ndo nilikuwa nimebid price nzuri. Lakini Watanzania wenzangu walikuwa hawaamini kama mimi naweza kufanya ile kazi. Sasa bosi wao alikuwa mzungu. Mimi nikaenda kumfuata bosi wao nikamwambia mimi tumefungua tenda lakini mimi ndo nimepata bei, nimeweka bei nzuri, lakini naona kabisa kwamba napigwa vita. Bosi wao akaniambia kalete sample nizione sample zako. Nikaleta sample nikamuonesha. By then siuzi nguo. Alivyoziona akasema huyu anaweza kufanya hii kazi. Nendeni kwenye evaluation. Kama ana kwenye evaluation huko, hiyo next step atafanya vizuri, mpeni kazi. Nilipewa kazi siku na saini mkataba, nilisaini mkataba na mkurugenzi. Yaani watu wengine walikuwa wananikwepa, wanaona kwamba nafanyaje kazi, wanataka kufanya kazi foreigners. Na nikafanya vizuri, nikaperform, then wakarenew mkataba nikafanya mwaka unaofuata. Umeelewa? Maana yake nini? Sisi wenyewe hatuaminiani wenyewe kwa wenyewe, lakini sisi tuna uwezo mkubwa tunaweza kufanya vitu. Ndio maana mimi anapofanya kitu Mtanzania mwenzangu kama Fabulous, leo I have to support, kwa sababu mimi nishakutana na resistance nyingi. Unajua unapopiga step tatu ili uende step 2 ile ya kwanza huwa ni ngumu sana. Yeah, that's what it is. Hivi ndio vitu ambavyo tunakutana navyo vingi sana kwenye biashara. Biashara ni unaweza kufanya, lakini biashara ina ugumu, na ugumu unasababishwa na watu wako hasa wa karibu.
Okay.
Yeah.
Itatokea siku moja ya Fred Vunjabei utafanya biashara nyingine tofauti na nguo?
Mimi nafanya biashara tofauti na nguo. Nguo ni biashara yangu ya tatu.
Okay.
Lakini nguo ni biashara ambayo imefanya nyie mnijue. Yaani leo ukisema kwamba mimi nibaki na biashara moja, siwezi kubaki na nguo. Nitafuta Vunja Bei nguo, nabaki na Vunja Bei other things. Umeelewa? Kwa mfano, leo hapa tunaona kuna mahenes kibao. Mimi ndo biashara yangu pia nafanya.
Ah, okay.
Yeah, ni moja kati ya biashara ambazo mimi nafanya. Huwezi ukawa unafanya biashara moja, unatengeneza portfolio. Nishasema mara mbili mara tatu, unapofanya biashara unatakiwa pia kufanya kitu kinaitwa portfolio management. Yaani unatengeneza kwamba endapo itatokea labda kuna shida kwenye biashara A, biashara B itakuokoa, biashara C itafanya kidogo, biashara D pia itakuokoa. Kwa hiyo mimi biashara yangu ya nguo ni biashara niliyoianzisha, ni line yangu ya tatu ambayo nilianzisha baada ya line mbili kufanya vizuri. Ila biashara ya nguo inafanana na mjini.
Kwa hiyo ndio biashara ambayo imenitengeneza kuwa na jina kubwa labda kwa Fred Vunjabei, lakini ukweli ni kwamba biashara ambazo leo zinanifanya mimi narudisha ugali nyumbani sio biashara ya nguo kabisa.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.